Kwanza nafurahi sana kwa nyinyi kufika hapa, na hili jambo ni la muhimu sana, na muonekana mmelipokea kwa njia nzuri sana mpaka mmefika namna hii, eh? Kisha nyinyi wenyewe mko katika hali nadhifu kabisa ya kupendeza. Aha. Sasa hili jambo ni la faida kwenu nyinyi, ndio maana tumewaita hapa siku ya leo. Japo tulikuwa tumetarajia watu wengi kufika, lakini pia nyinyi ni watu wenyewe, wakasema shughuli ni watu na watu ni nyinyi, sawa sawa, eh? Sasa nyinyi hii safari tumeianza kutoka mbali, na ndipo sasa umetuona tuko hapa, mimi Khalif na Profesor tuko hapa kuhakikisha kwamba nyinyi talenti zenu si kwamba zaishia tu hapa hapa.
Sogelea kala
Nyinyi mna vipaji na vipaji vyenu vyatakana vishikiliwe vizuri, vinolewe, ili pia nyinyi muone faida mbele. Ndio maana tuko hapa siku ya leo kuhakikisha kwamba kila kitu kimenyoka vizuri, sawa sawa. Kwa hiyo haya mambo yahitaji ushirikiano na pochi pia kuwa wazi, ili tunapohitaji senti za kufanya mambo fulani tuzipate kwa urahisi. Hivi sasa mnavyotuona hapa sisi, jana tu tumekuwa mji wa Tanzania. Eh? Mama, kuwaletea mtu kama Vincent Kigosi wewe kufanya kazi naye, si itakuwa ni fahari kwako? Eh? Hata wewe pia si utafurahi kufanya kazi na Kingwendu mahali pamoja. Kwa hiyo tumeleta hili jambo ili nyinyi pia liwafaidishe. Sawa sawa. Kwa hiyo 5,000 5,000
kidogo. Kitu kidogo sana.
5,000 kwenu nyinyi kuzitoa. Eh? Sawa sawa, eh? Mwanzo mama wewe wakaa una sura ya mvuto. Eh, shepi yako pia nayo ni nzuri ya kufanya.
Tufocus na haya kwanza. Sawa.
Sasa wajua
Hayo mengine baadaye.
sawa sawa. Kwa hivyo ni kama vile nilivyokuwa nimesema, nyote nyinyi mwafaa, nyote ni warembo, sura zenu zavutia, alafu mko nadhifu sana. Ndipo sasa tumewaleta 5,000 5,000.
5,000 5,000. Sisi tutajazia zile zingine. Si tayari nini ulikuwa shatenga zile zingine.
Kabisa kabisa, tumeshatenga zile pesa nyingine, kila kitu kiko sawa.
So bado hizo 5,000 5,000 angalau tupate kama 300,000 hivi. Ushaona? Kwa sababu si wajua kuna transport, wakija hapa kuna malazi, at least mavazi.
Watu wakubwa wale. Sasa ni lazima tuweke pia katika hoteli pia ya kifahari.
Hawezi kuna wasanii. Alafu pia hivyo hivyo kama na hivyo hakuna vile tunaweza kusimamisha na mtu kama Kigozi. Mavazi yako pia yakiwa chini, inabidi pia sisi upande wa mavazi hizo pesa tutakusanya pia, tuangalie vitu kama hivyo.
Standard kidogo iwe juu. Japo urembo huku, lakini pia mavazi yawe ya kuvutia.
Si wajua ukipendeza mwenyewe kioo utapendeza, kwenye kioo utapendeza.
Mama, namna gani Profesa?
Hapo mko sawa kabisa.
Sote tuwe katika nini no muonekano wa kuvutia.
So hata chengine pia namba za Kingwendu alikuwa nimechukua hizi hapa.
Namna.
Namba za Majuto niko ati Majuto nimesahau. Etwa nani huyu? Wolpa. Pia alinipa namba zake.
Wolpa. Mwasikia jamani hayo? Eh? Yani wale watu wakubwa wakubwa katika sanaa hii. Si nyinyi wenyewe. Sina haja kueleza mambo mengi. Mambo mtayaona, mtafurahia. Sasa sijui kama nani atakayeanza kutoa hizi senti, labda mama wewe uko tayari?
Namuona namuona kitambo.
Kisha na moyo sana wewe. Haya lete mama senti. Unaona? Eh? Sasa watu wa moyo ni kama hawa. Mama wewe nitahakikisha wewe. Wakumbuka wakati ule Kingwendu alisema nataka mke kutoka Kenya.
Alituambia tafuta mke wa Kenya kweli.
Sasa mtu ametamtafutia mke wake huyu apate kufaidi zaidi.
Yuamfaa huyu. Yuamfaa kabisa.
Mama. Haya, mwingine. Ewa, mrembo.
Wewe unafanya ujinga gani hapa?
We, huyu sasa.
Unafanya ujinga gani hapa wewe? Wasikizo mjinga wewe. Usi ni mjinga tu mkoni man, alafu tena unakuja kusikiza sikizani nemo ondoka hapa.
We kijana wewe.
Jinyanyue wewe, sawa? Wewe usiniongeleshe ujinga, sawa?
Nani huyu?
Hebu muondoeni
Heshima mzee, si
Nani?
mjinga.
wanikumbuka, si ndio?
Mbona utuharibia biashara zetu wewe?
Wewe, jitoe hapa. Jitoe basi, usiniangalie kama kibonzo wewe.
Wewe.
Wewe kijana vipi?
Nini kwani?
Mbona una adabu wewe?
Adabu gani? Wewe mwanzo check.
Huyu hata yuakani mgonjwa
Nini?
Sikiza bana.
amejikata mkono huyu.
Usiniite dogo mimi.
Wachana na shughuli yetu bana.
Wewe
Hakuna cha shughuli bana.
Unasikia?
pumbavu huyo.
Sasa masiku check mwakoniwa nyinyi, achana na hao hapa.
Umeitwa hapa.
Nani conman?
Umeitwa hapa.
Nani conman?
Ah, sasa mimi nataka kufuata mke wangu.
Wewe umeitwa.
Sasa nini?
Yaani sisi na akili zetu nini muondoe?
Ah, nini wewe? Cheki uniondoe hapa wewe. Wewe uniondoe.
Huyu kijana vipi huyu?
Pumbavu huyu. Mtu ambaye hajielewi huyu.
Mwajuana?
Twajuana naye wapi huyu? Twajuana naye wapi?
Ama ndio hao wale ambao watakuja?
Mjinga. Wewe unaona mwenyewe amevaa vitu vingi.
Vipi bana? Mbona mnataka kuharibu bana?
Eh? Nini bana?
Wachana naye aende.
Poleni jamani, poleni jamani. Wajua katika soko lolote lile halikosi mwenda wazimu.
Na huyu ni wa huku huyu.
Sasa mambo kama yatarajieni nyinyi wasanii, si ndio eh? Mnaweza panga show mahali kisha kutokea vurugu hivi na hivi. Kwa hivyo isiovunje moyo.
Mambo ya kawaida haya.
Zake hela zake nimekupatia eh?
Hizi hapa hizi.
Mambo ya kawaida. Oh.
Tuendeleeni jamani, tuendeleeni. Haya, mwingine. Wa.
Good, good, good. Wana moyo.
Mambo kama haya sasa.
Hapa naona maselebu hapa.
Sasa huyu tumpatia nani Tanzania?
Huyu tumpe Kingwendu. Tumpe Kigosi huyu.
Ndio. Kigosi eh?
Kigosi na namba yake mama, na namba yake. Kabla sijaondoka, nifate nikuachie namba yake.
Utampa. Ewa. Waona mafanikio hayo?
Aongee naye kwanza wapange.
Mafanikio yaanza hapa hapa.
Hapa hapa duniani.
Si mpaka mbali bwana. Mwingine. Ziwekeni vizuri hizo senti hizo. Ewa. Kijana alafu amevaa nadhifu huyu.
Huyu ni Wakajala huyu. Huyu lazima waanze vita na Harmonize.
Mambo si kama haya sasa.
Mimi sijali. Kijana, nifate utapata namba ya Kajala.
Mambo kama haya.
Wewe angalia mwanzo jinsi alivyokula pamba zile. Muonekano wake pia. Alafu unyozi wake ni wa kisasa.
Msanii.
Haya, ziwekeni senti hizi.
Hata akitaka tuweza mpeleka hata Wasafi. Mimi tuna connection kila mahali, sio ati kinini tu.
Hapa ni mafanikio hapa. Hapa ni mafanikio hapa.
Kila kitu. You choose. Either unataka kuwa actor ama msanii. Vyovyote poa tu.
Kalif. Profesa, vipi kwa semaje huko?
Ah, huko naona siku baya huko. Ah, huko sawa huko.
Bado.